Sawa. Anayo furaha. Haleluya, haleluya. Basi ni wakati mzuri kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu ametupa neema ya kuwa hai kufika katika siku ya leo, kama ambavyo wamesema wengine waliotangulia. Leo ni tarehe 1 mwezi Disemba, tarehe 1 mwezi wa 12 2020, na mwisho kabisa katika mwaka huu ambao tuliuanza na Mungu ametupa neema kuwa hai. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe sana sana, kwa sababu amekutenda ukaribu. Wapo wengine ambao leo hawapo katika uso wa nchi, wapo ambao leo wameamka hawana amani, wapo ambao leo wameamka wanaumwa, wapo ambao leo wameamka wamepatwa na misiba. Lakini kufika we siku ya leo na amani, basi unapaswa kumfurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi ujumbe wetu wa siku ya leo unasema hivi: nguvu ya imani iokoayo. Nguvu ya imani iokoayo. Nguvu ya imani iokoayo. Haleluya. Na tutasoma katika neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17, soma ule mstari wa kwanza, mstari wa kwanza peke yake. Ya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu unaandaa mioyo yetu kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kitabu hiki cha Wafalme na naomba niseme labda kidogo kuhusiana na kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kabla ya hapo nieleze juu ya Eliya kidogo. Eliya alikuwa na imani katika Mungu wake. Huyu Eliya alikuwa nabii na alikuwa na imani katika Mungu wake. Na tutajikumbusha kidogo habari za utumishi wa Eliya kwa ufupi na habari za kitabu hiki, alafu tutakwenda katika lengo kuu hasa kuhusiana na nguvu ya imani iokoayo. Eliya alifanya huduma yake chini ya wafalme watatu. Hawa ni wafalme wa Israeli. Naomba nikukumbushe mtu wa Mungu, kama umesahau au hujui au huelewi, walikuwa na falme mbili zilizogawanyika baada ya mfalme Sulemani. Baada ya ufalme wa Israeli kuanza, bali walikwenda katika ufalme au katika miongo mitatu. Tutumie ufalme au falme tatu. Kwanza Sauli akatoka, akaja Daudi akatoka, akaja Sulemani akatoka. Baada ya Sulemani ndipo ufalme ulipogawanyika chini ya watu wawili walioitwa wafalme wawili. Mmoja anaitwa Yeroboamu na mwingine anaitwa Rehoboamu. Na kwa nini sijui majina haya yalifanana, mimi sijui. Kwa hiyo Yeroboamu akatawala juu ya ufalme wa Israeli na Rehoboamu mwana wa Sulemani akatawala ufalme wa Yuda. Sasa tunapozungumza juu ya huyu Eliya, Eliya alifanya kazi chini ya wafalme watatu, na hawa ni wafalme wa Israeli, tofauti na ufalme wa nini? Wa Yuda. Haya, bila shaka umepata elimu kidogo hapa. Nimesema Eliya alifanya huduma yake chini ya wafalme watatu kwa vipindi tofauti tofauti. Alifanya kazi chini ya wafalme hawa wafuatao.
Moja, Omri; mbili, Ahabu; na tatu, Ahasi. Ndio huduma ya Eliya, alikuwa anafanya kazi chini ya hao wafalme watatu. Lakini kitabu hiki cha Wafalme kinakadiriwa kuandikwa mwaka 600 hadi 500 KK au kabla ya Kristo. Imeandikwa na Yeremia kwa kutumia rekodi ya Nathani na Gadi kadiri ya miaka 120 baada ya kifo cha Yehoshafati. Tutamkumbuka Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda. Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi unaweza ukapata utangulizi wa Eliya, lakini utangulizi wa kitabu hiki kama nilivyokwisha kusema. Sasa naomba tuweze kuendelea. Tunaangalia juu ya nguvu ya imani iokoayo. Kwanza, nguvu ya imani au nguvu ya imani inatendaje kazi? Nasema nguvu ya imani iokoayo. Nguvu ya imani iokoayo inatendaje kazi? Haleluya. Tuko pamoja? Tunaelewana? Haya, tutajifunza kwa kuangalia pengine vitu kama vitatu hivi au tutaangalia kwa maeneo kama matatu. Kwanza, namba moja ni kwa mtu kuamini kile anachokisema na kukisimamia kwa nguvu. Ili nguvu ya imani iokoayo itende kazi, ni lazima huyo mtu aamini, jambo la kwanza. Maana maandiko yanasema asiye na imani, kwanza neno la Mungu linasema hivi kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Ila akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Waebrania inazungumza hivi. Lakini anasema hivi kwamba kwa yule anayeamini, yaani wewe na mimi, hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea. Maana ya kusita ni kujaribu kwenda mbele alafu narudi nyuma. Hii ndio kusita. Unataka kuamini jambo fulani, lakini baadaye unarudi nyuma katika kile ulichokiamini. Sasa nguvu ya imani inayookoa ni kwanza kwa mtu binafsi kuamini kile alichokiamini katika Mungu, kwamba ninaamini Mungu atanifanyia jambo hili, naamini Mungu ataniponya kama mtu anaumwa, naamini kwamba Mungu atanibariki, naamini kwamba Mungu atanitoa mahali hapa, naamini kwamba Mungu atanivusha katika jambo hili. Alafu akasimamia kwa nguvu. Tunasoma habari za Eliya. Eliya alikwenda mbele ya mfalme Ahabu. Huyu ni mfalme kwa mjibu wa mfalme aliyetumika chini yake au aliyetumika aliyekuwa akiwahudumia. Huyu ni wa pili toka Omri, alafu akaja Ahabu. Okay, yamkini haijawekwa kwa utaratibu, lakini nazungumza juu ya Ahabu. Ahabu ni mfalme aliyetawala, lakini chini ya uongozi wa mke wake Yezebeli. Nafahamu Yezebeli? Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu aliyetoka katika makabila ya kigeni. Na wakati Ahabu alipomoa, yeye alikuja na miungu yake. Kisha akaanza kumfundisha na mfalme kuabudu miungu mingine, yaani Mabaali. Na utakumbuka wakati huo ndio wakati ambao manabii wengi wa Mungu waliuliwa na mwanamke Yezebeli. Sasa Yezebeli akatumia mamlaka yake kama malikia kugandamiza kazi ya Mungu au watu wa Mungu. Sasa wakati huu Eliya kama nabii akasimama kwa imani yake, alafu akaenda mbele ya Ahabu akamwambia, kama Mungu wa Israeli aishivyo, Ninayesimama mbele yake leo, kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, hakutakuwepo na umande wala mvua kwa muda wa miaka, unafahamu eti miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 3.5. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 5, Biblia inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na haikunyesha mpaka alipokuja kusema Eliya. Kwa Eliya alikuwa anasema neno akihakikisha kwamba hili jambo litakuwa. Ndio maana ya imani inayookoa. Akasema kama ninavyosimama hapa nikisema hivi, mvua haitanyesha mpaka nitakaposema mimi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema imani iokoayo. Sema imani iokoayo. Ninapozungumza juu ya imani iokoayo, ina maana kuna imani isiyookoa, kuna imani dhaifu, kuna imani haba, kuna imani ya kuamini miungu mingine, kuna imani ya kuamini mambo fulani fulani, lakini imani iokoayo ni imani yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano ambao walisimama katika imani yao. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme, wende katika Wafalme wa Kwanza huo huo ile sura ya 22, some kuanzia mstari wa 16 mpaka 28.
Kusema, usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana. Akasema, naliwaona Waisraeli nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata
Hata nibashiria
nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu Ramoth Gileadi akaanguke?
hadi sande.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi, akatoa.
Hapa hii ni historia ndefu kidogo, lakini tunajaribu kuangalia juu ya mtu namna anaweza kusimamia imani yake. Hizi ni habari za Nabii Mikaya, lakini na mfalme Ahabu. Wakati huu Ahabu pamoja na mfalme Yehoshafati waliungana kwenda kupanda, kwenda kupigana mahali panaitwa Ramoth Gileadi.